Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Viongozi wa Magharibi waendelea na shinikizo zao kwa Urusi kukoma kuingia au kuikinga serikali ya Bashar al-Assad. Wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Marekani imeonya Urusi kwamba inajitenga na jamii ya kimataifa kwa kuendeleza uhusiano wake na Damascus. Rabsha na mshike mshike nchini Afrika Kusini, huku waandamanaji wakishinikiza kujiuzulu kwa Zuma. Maandamano hayo yametokea wakati Zuma mwenyewe anasherehekea siku yake ya kuzaliwa katika sherehe mjini Johannesburg. Na leo katika maadhimisho ya siku ya watoto wa kurandaranda mitaani, tunakutana na msanii wa vichekesho kutoka nchini Kenya. MCA Tricky anakumbuka alivyojiokoa kutoka kurandaranda mitaani hadi jukwaani kutoa vichekesho anakojipatia riziki.
Huyu Chris Brown ni wa kutoka wapi? Ni mzungu. Angekujaga Nairobi aone venye tunatumiaga wazungu vibaya. Nairobi tunatumiaga wazungu kuuza nguo kwa supermarket ama kwa duka. Unawapataga hapo.
Katika michezo ni dhahiri milipuko karibu na basi la Borussia Dortmund iliwatikisa sana wachezaji. Wanapoteza nyumbani dhidi ya Monaco mkondo wa kwanza robo fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya, mechi inayoendelea sasa hivi.
Chokora. Chris Brown. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Leo waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Rex Tillerson amefanya mkutano na mwenzake kutoka Urusi Sergei Lavrov mjini Moscow. Lavrov ameelezea kwamba mkutano wao ulikuwa ni wazi na ulizungumzia juu ya matatizo mbalimbali kwa pande zote mbili. Suluma Kasim anatuarifu.
Huu sio aina mkutano uliokuwa umepangwa. Haya sio yale mazungumzo yaliyokuwa yakitarajiwa ya kuimarisha uhusiano na Urusi kama ilivyokuwa ikisisitizwa na Donald Trump. Badala yake kumekuwa na hali ya wasiwasi tangu kutokea shambulizi la silaha za kemikali nchini Syria na hasira za Urusi dhidi ya hatua ya kijeshi ya Marekani nchini Syria.
И нам, в свою очередь, очень важно понять вашу позицию, позицию США, реальные намерения вашей администрации.
Ni muhimu kwetu kufahamu malengo yenu, lengo la Marekani na nia hasa ya utawala huu.
Надеемся, что сегодня мы...
Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Marekani amesema pande zote zinabidi kujieleza.
We can further clarify areas of common objectives, areas of common interests, even when our tactical approaches may be different, and to further clarify areas of sharp difference so that we can better.
Tunaweza kufafanua zaidi mambo yenye lengo moja, hata kama mbinu tunazotumia huenda ikawa ni tofauti, na kufafanua zaidi tofauti zetu ili kuelewa kwa nini kuna tofauti hizi.
Uhusiano kamwe haukuwa jambo rahisi, lakini Urusi imesema hali haijawahi kufikia kiwango cha chini kama hivi tangu kumalizika kwa vita baridi. Inaelekea shambulizi katika kituo cha anga nchini Syria limebadilisha hali ya mambo, lakini Wamarekani wamesema wao wanapinga matumizi ya silaha zenye kufanya uharibifu mkubwa na kutopendelea upande wowote katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hata hivyo, hivi sasa Rais Trump anaishinikiza Urusi kurudi nyuma na kuacha kumuunga mkono kiongozi wa Syria Bashar al-Assad. Washirika wa nchi za Magharibi waliokutana na Tillerson hapo jana wanatarajia kwamba Marekani itachukua msimamo madhubuti katika kutafuta suluhu ya kisiasa. Kwa upande wa Urusi, mtazamo huo umegonga mwamba, kwani Rais Putin amezidi kudhihirisha kumuunga mkono Assad na kuwalaumu waasi kuwa ndio waliotumia silaha za kemikali. Rex Tillerson ana uzoefu mkubwa katika kufanya kazi na Warusi kwa kufanya makubaliano kadhaa ya kibiashara wakati alipokuwa mkuu wa kampuni ya nishati ExxonMobil. Lakini jukumu lake kama mwanadiplomasia mwenye cheo kikubwa ni kitu kingine kabisa. Ziara yake hii ni jambo muhimu kuona kama anaweza kukabiliana na changamoto. Suluma Kasim, BBC.
Na habari za hivi punde ni kwamba Urusi wameafikiana na Marekani kwamba kuna sababu ya kuweka usalama katika anga ya Syria, kurejesha usalama huo, na hii inatazamiwa kwamba huenda ikarejesha uhusiano mwema kati ya nchi hizo. Ni swala ambalo unaweza kufuatilia pia katika taarifa hii kupitia mtandao wetu pamoja na simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Naam, tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Zambia wamemfungulia mashtaka ya uhaini kiongozi wa upinzani baada ya msafara wake kukutana njiani na kuzuia msafara wa rais. Mkuu wa polisi Kakoma Kangaja amesema kwamba Hakainde Hichilema pamoja na wenzake walihatarisha maisha ya Rais Edgar Lungu walipomzuia kwa msafara wao na kukataa kumpisha njia. Viongozi wote walikuwa wakielekea sherehe za kitamaduni. Kosa la uhaini halina dhamana nchini Zambia na kifungo chake ni miaka 15. Kwa kushangaza, rais mstaafu wa Iran Mahmoud Ahmadinejad ametangaza nia yake kuwania urais kwenye uchaguzi utakaofanyika mwezi ujao. Kiongozi mkuu wa kidini wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei amemkataza kugombea. Ahmadinejad anasema kwamba anawania tu kama njia ya kumsaidia mgombea mwingine wa mrengo wa kulia katika uchaguzi huo. Mke wa rais wa Marekani Melania Trump amekubali kiasi cha pesa kisichojulikana ikiwa ni fidia na msamaha ulioombwa kwake na gazeti moja la Uingereza katika mahakama kuu mjini London. Daily Mail ilichapisha habari hiyo mwaka uliopita kuhusu kazi yake ya kuonesha mitindo ya mavazi ambayo kimakosa alidai alifanya kazi ya ukahaba. Naam, wapinzani wa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma wamefanya maandamano mengine katikati ya mji wa Pretoria katika siku ambayo ametimiza miaka 75. Waandamanaji wanataka ajiuzulu nafasi yake. Wataendelea na maandamano yao kuelekea ofisi kuu ya serikali wakifuatia mikutano ya wiki iliyopita iliyofanyika katika nchi nzima. Rais Zuma mwenyewe amesema baadhi ya wapinzani wake wanachagizwa na ubaguzi wa rangi. Mahakama ya kikatiba inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu wito wa wapinzani kwa bunge kuradhi kupiga kura ya kutokuwa na imani na rais itakayopigwa kisiri. Omar Mutasa anaarifu zaidi.
Ni maonyesho ya uwezo wa vyama vya upinzani Afrika ya Kusini. Wanasema Rais Jacob Zuma amevuka mipaka. Ikiwa na jina la siku ya kuchukua hatua kitaifa, maelfu waliandamana kuelekea ofisi za muungano kuonyesha kutoridhishwa kwao na rais. Hatua hii iliibua kumbukumbu za maandamano ya kupinga ubaguzi yaliyokiweka chama cha ANC madarakani. Tofauti kati ya wakati ule na sasa ni kuwa ANC ilikuwa mara nyingi iko mstari wa mbele katika maandamano ya kuipindua serikali ya wakati huo. Lakini leo vyama vya upinzani vimeonyesha hatua kubwa ya umoja wao katika mitaa ya Pretoria.
Ayiwule South Africa, ayiwule. Phansi ngoJacob Zuma, phansi. When the state of
Hali ya Afrika Kusini inapotishiwa, tunaweka kando tofauti zetu, tunaungana kwa lengo la kurejesha tena nchi yetu nzuri.
for the purpose of winning back our beautiful country, we must salute these leaders.
Tunaheshimu viongozi hawa kwa sababu tunapoungana hatutashindwa na rais ambaye hakusoma.
Defeated by an illiterate president.
Kuongezeka kwa maandamano kumekuja baada ya kutokea mabadiliko yenye utata kwa baraza la mawaziri, tuhuma za ufisadi dhidi ya rais na kile kinachoitwa ikulu kutekwa na familia swahiba ya Rais Zuma na mwenye ushawishi mkubwa wa kibiashara wa kina Gupta. Ya Afrika Kusini. Na leo imekuwa ni dhahiri kwamba waandamanaji wamechoka na ANC na wameweza kuchoma hata fulana za ANC kama mnavyoona hapo. Lakini la muhimu, Malema amesema kwamba sasa hivi wanawataka wale wabunge wa ANC wajiunge na wapinzani ili kuweza kumng'oa madarakani Rais Jacob Zuma, jambo ambalo bado wengi wanasema ni kitandawili hadi mwaka 2019. Rais Zuma ameadhimisha miaka 75 ya kuzaliwa kwake kwa hafla mjini Kliptown, moja ya vitongoji duni karibu na Soweto. ANC wameungana kumlinda kiongozi wake mwenye utata na kimetupilia mbali madai ya upinzani kumtaka Zuma ajiuzulu.
Some of us, as soldiers of the ANC, we are going the Boko Haram of South Africa for only one man, Jacob Zuma.
Baadhi yetu kama askari wa ANC tunakwenda kuwa Boko Haramu Afrika Kusini kwa ajili ya mtu mmoja tu, Jacob Zuma.
Upinzani unataka kura ya siri ipigwe ya kutokuwa na imani na rais kwa matumaini kuwa wabunge wa ANC watamwonyesha Zuma mlango badala ya kumsaidia kusalia madarakani.
Naam, sasa tunaungana naye Isaka Komo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini, akiwa katika studio zetu za Johannesburg kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na siasa zinavyoendelea nchini humo. Naam, Isaka, je, hatua hii kumtaka Rais Zuma au shinikizo hizi, kuna dalili zozote kwamba huenda zikafanikiwa?
Hizo dalili, hizo harakati ambazo zinatokea mtaani hazitafanyikiwa. Namna ya kumuondoa Bwana Zuma ni kutokana na kura ya bunge ama chama cha ANC wenyewe wapige kura kwamba wamrudishe ama wakuje kumrejesha kutokuwa rais. Ni njia hizo mbili ambazo Rais Zuma anaweza kuachia madaraka yake ya kuwa rais.
Na tunafahamu kwamba kura zinapigwa kwa siri na uamuzi wa mahakama ya kikatiba kuhusu swala hili bado haujatolewa. Itakuwaje sasa kuhusiana na kura hii?
Sasa kura hii kusema kweli ni kura ya wazi. Unakumbuka hapo awali Malema alisema kwamba kuna takriban wabunge 80 wa ANC ambao wapo tayari kupiga kura ya kutokuwa na imani na Rais Zuma. Na lakini kwa sasa hivi kwa vile kura zinapigwa waziwazi, hao wabunge hawawezi kuja kupiga kura wazi kadamnasi, kwani wao wabunge wa Afrika Kusini ni wabunge ambao wameteuliwa na chama kuwa wabunge, si kwamba wao wamepigiwa kura na wananchi kuwa wabunge.
Naam.
Sasa hilo ndio kitendawili kikubwa hicho.
Naam, Bwana Komo, nini hasa ambacho kimesababisha azma hii? Maanake inaonekana joto limezidi kule kutaka Zuma kujiuzulu. Ni swala la kumfuta kazi Waziri Gordhan au kuna mengine ya ndani labda tunafaa kufahamu zaidi?
Kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza hapo. Unakuja kuona kwamba kuna vikundi vingi na vikundi vinginewe hata viwezi hata kulala kitanda kimoja. Kuna chama cha DA ambacho kimechokana na Bwana Zuma, kinasema kwamba Zuma hafai.
Naam.
Kuna vyama vinginewe vya upande wa kulia vya wazungu ambao hawamtaki Zuma. Kuna kikundi kama cha EFF. Kikundi cha EFF haswa haswa kinasema kwamba Zuma hawastahili kuwa rais kutokana na kwa kukiuka katiba ya nchi pale alipokiuka amri ya Public Protector, ambapo alisema kwamba yeye ilibidi kwamba arudishe hela za Nkandla.
Naam. Naam.
Sasa hapo kukiuka katiba nilimfanya kwamba yeye amekiuka, hafai kuwa rais. Na kuna wengineo ambao wamesema kwa ndani ya ANC wamesema jambo la Zuma kuja kumfuta kazi waziri wake wa fedha Bwana Pravin ni kuja kuendesha uchumi wa Afrika Kusini kudidimia, na wao wamekasirishwa na ile kitendo na hawamtaki Zuma.
Asante.
Sasa hayo ndio masuala ambayo wamekuja kukusanyika hapo. Ukiangalia sana masuala yote ni masuala ya nafsi ya wapo wanakuja kupinga nafsi ya Bwana Zuma, personality, lakini hakuna jambo lolote la kisiasa ambalo linazungumzwa.
Naam. Naam Komo. Naam. Itabidi tukome hapo Isaka Komo. Shukran sana, manake muda umetutupa mkono. Ni Isaka Komo, mchambuzi wetu akiwa pale Johannesburg. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Dira ya Dunia kutoka BBC hapa London. Habari kuu usiku huu. Marekani, Uingereza na Ufaransa zimewasilisha azimio katika Umoja wa Mataifa kuitaka Syria kukubali kushirikiana katika uchunguzi wa matumizi ya silaha za kemikali katika shambulio la wiki iliyopita. Shambulio hilo liliwaua karibu watu 90 katika mji wa Khan Shaykhun. Awali leo, waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Marekani Rex Tillerson amefanya mkutano na wenzake kutoka Urusi Sergei Lavrov mjini Moscow. Wapinzani wa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma amefanya maandamano mengine katikati ya mji wa Pretoria katika siku ambayo ametimiza umri wa miaka 75. Waandamanaji wanataka ajiuzulu nafasi yake na wataendelea na maandamano ya kuelekea afisi kuu ya serikali wakifuatia mikutano ya wiki iliyopita iliyofanyika katika nchi nzima. Na miradi ya chanjo huokoa mamilioni ya watu duniani kila mwaka, lakini kuna tahadhari kutoka kwa madaktari wa Marekani kufuatia matamshi yasiyo na ushahidi wowote wa kisayansi kutoka kwa Rais Donald Trump na kuwepo na mapendekezo kwamba huenda akaanzisha tume mpya ya usalama wa chanjo. Viwango vya chanjo nchini Marekani vimesalia kuwa juu, lakini idadi kubwa ya familia nchini humo inaamua kutowapa watoto wao chanjo na hivyo kuhatarisha baadhi ya jamii dhidi ya magonjwa ya milipuko. Esther na Muhisa anaarifu zaidi.
Your attention, please. This is Vashon Island. All ashore, please.
Karibu katika kisiwa cha Vashon, kilomita kadhaa kutoka pwani ya Seattle, ni mji mdogo wenye watu wenye uwezo na wanaopendelea kuishi maisha asili yasiyo na mambo ya kisasa. Wazazi wa mtoto huyu wanataka awe na maisha yenye afya bora kabisa, lakini kama dawa nyingine zozote, matumizi ya chanjo huweza kusababisha madhara mengine madogo na hata makubwa wakati mwingine. Lakini utafiti wa kisayansi uko wazi, unaonyesha chanjo ni njia bora ya kuokoa maisha, ingawa kina mama hawa bado hawana uhakika.
Nadhani ni uamuzi mgumu kwa wazazi wote kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo inathamini faida ya kifedha kuliko afya. Kwa hiyo tunafanya pia utafiti wetu kuona usalama wake.
Kulikuwa na ushahidi mkubwa kuwa chanjo zina madhara, na hata kama hakuna ushahidi wa kisayansi, ni mazungumzo kati ya mzazi na mzazi.
Mapacha hawa wenye umri wa miaka 4, Lalani na Scarlett, wanapewa chanjo zao hii leo.
Wasiwasi mkubwa unaotupata ni kikohozi kikali. Iwapo hutawapa chanjo ya kutosha kwa wanaokwenda shule, basi aghalabu watakuwa wakiambukizwa kikohozi kikali kutoka shule. Na jambo hatari zaidi ni maambukizi hayo hupelekwa nyumbani na watoto wadogo zaidi wanaweza kuambukizwa, na hiyo huweza hata kusababisha vifo kwa watoto wachanga.
Huyu ndiye mtu anayetaka kuwa mwenyekiti wa kamati ya Trump inayotazama usalama wa chanjo. Kwa miaka mingi, Robert F. Kennedy amekuwa hana uhakika na chanjo. Alikutana na Donald Trump baada ya uchaguzi na hakubaliani na mtazamo wa jumla kuhusu chanjo.
Ninachosema ni kuwa tutazame sayansi halisi na halafu ndio tuiamini. Sidhani kama maafisa wa serikali na hata mimi mwenyewe wanatakiwa kuwa na mashaka. Sote lazima tukubaliane.
Katika kituo cha afya, wawili hawa wameacha kulia baada ya kuchomwa sindano. Na kwa wazazi hawa, afya njema ni muhimu zaidi ya machozi waliyotoa awali. Esther Namuhita, BBC.
Na mjadala kuhusiana na swala hilo katika mtandao wetu wa Facebook. Na mabingwa wa England Leicester City usiku huu wana mechi kubwa zaidi katika historia yao, mkondo wa kwanza wa robo fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya. Na mkaa nasi Peter Musembi atakuwa na habari hizi na zaidi katika michezo muda mfupi ujao. Karibu tena, ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Sasa tupate habari za michezo kwake Peter Musembi.
Ndio Dayo, asante sana. Tuanzie Ujerumani ambako mechi kati ya Borussia Dortmund na Monaco iko katika muda wa majeruhi, Monaco wakiwa wanaongoza bao 2-1. Mechi hiyo robo fainali ya ligi ya klabu bingwa Ulaya iliahirishwa hapo jana kufuatia milipuko mitatu iliyotokea karibu na basi la klabu ya Dortmund. Leo kumekuwa na ulinzi mkali sana mjini pamoja na uwanjani kabla ya mechi. Mapema leo polisi walimkamata mshukiwa mmoja. Milipuko hiyo ilitokea saa 1:30 kabla ya wakati wa kuanza mechi hapo jana karibu na basi timu ilipokuwa inaondoka hotelini. Maafisa waliamua kuahirisha mechi mpaka leo na marudiano ni wiki ijayo. Mjini Munich pia usalama umekuwa wa hali ya juu kabla ya robo fainali nyingine itakayofanyika usiku huu kati ya Bayern Munich na mabingwa watetezi Real Madrid. Ni mechi ambayo inakutanisha mameneja wawili Carlo Ancelotti na Zinedine Zidane ambao wana historia ndefu. Real Madrid wameshinda kombe hilo mara 11 na wakiwa wanaongoza ligi kuu ya Hispania wanaazimia kutoa ubingwa wa Ulaya tena. Bayern wameshinda mara 5. Robo fainali nyingine usiku huu, Leicester City wana mechi kubwa zaidi katika historia yao. Wanakutana na Atletico Madrid. Mashabiki wao wameshuka mjini kwa wingi, unawaona. Mabingwa hao wa ligi kuu ya England ndio timu pekee kutoka England iliyobakia kwenye ligi ya klabu bingwa Ulaya tangu walipomfuta kazi meneja Claudio Ranieri. Wameimarika sana, hofu ya kushushwa daraja ikaondoka na wakaanza kuonekana kama ile Leicester iliyotoa ubingwa msimu uliopita. Kiungo wao kutoka Nigeria Wilfred Ndidi ameambia BBC ukubwa wa mechi ya leo hauwatishi.
Inanifanya nijisikie vizuri sana. Nimekuwa naisubiri sana mechi hii, lakini naiona kama mechi zingine tu. Wachezaji tumeamua kuitazama kama ni mechi sawa na zile zingine.
Tucheze kama ambavyo tumekuwa tukicheza na pia tuendeleze mawazo ya kufanikisha malengo yetu.
Kufahamisha tu, Monaco wamefunga bao la tatu dhidi ya Borussia Dortmund. Kwa hiyo Monaco wanaongoza 3-1 mechi ikielekea kumalizika. Na mechi nyingine, Barcelona itawabidi kufanya maajabu mengine mechi ya marudiano sawa na walioyafanya katika kuiondoa Paris Saint-Germain hatua iliyopita na kufuzu robo fainali. Jana walifungwa bao 3-0 na Juventus mjini Turin, Italia. Paulo Dybala alifunga mawili kuizamisha timu ya Argentina mwenzake Lionel Messi. La tatu alifunga Giorgio Chiellini. Mechi ya marudiano ni wiki ijayo na Barcelona lazima wapate ushindi wa goli 4 ili kusonga mbele. Je, itawezekana? Sijui. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Dayo.
Asante sana Peter Musembi. Naam, leo ni siku ya kimataifa ya watoto wanaorandaranda mitaani. Maisha ya mitaani sio mchezo, hasa kwa watoto walio chini ya umri. Lakini kijana mmoja amefanikiwa kujikwamua kutoka maisha hayo na amepata umaarufu sana nchini Kenya kama msanii wa vichekesho. Sasa msanii huyo MCA Tricky ameamua kutumia vichekesho vyake kuhamasisha juu ya maisha magumu ya mitaani. BBC imekutana naye.
Kadem karibu kakateremsha madirisha, kalikuwa kamevaa kwa macho. Kakaniambia hi, mimi nikakaambia very high.
Mimi naitwa Frank aka MCA Tricky. Mimi ni mchekeshaji.
Nikasema huyu Chris Brown ni wa kutoka wapi? Ni mzungu. Angekujaga Nairobi aone venye tunatumiaga wazungu vibaya. Nairobi tunatumiaga wazungu kuuza nguo kwa supermarket ama kwa duka. Unawapataga hapo wamevalishwa nguo.
Mimi nilikuwa mwerevu sana darasani, lakini unaweza kuwa na werevu lakini kama huna mifuko lazima uteseka kidogo. Yeah. Mahali ambako natoka wazazi hawakuwa na kazi yoyote, wameajiriwa. Mabeste wanakuja wanakuchocha, oh, kuja twende tao ukaone mazuri, unakaa ocha, wewe ni fala, alafu unawafuata unakuja Nairobi. Ukikuja Nairobi unakuja unajipata aya, huku hakuna mama yako, hakuna anti yako, hakuna mtu mwenye anaweza kukuweka kwa nyumba yake. Ukijipata hivyo, time ikiendelea hivi, either ukuwe mwizi ama ukuwe mbwa ama ukuwe chokora, one thing. Na unajua huku Nairobi huwezi kaa bure, lazima utafute kazi ya kufanya hata kama ni kuumwa na kichwa.
Sijui nani alichanua watu wa Mombasa wakaamua kuita Alikiba kuja wainterpretie vitu akina Chris Brown naimba. Alikiba naye wakafanya branda ni wa kutoka Tanzania, nao ndio madadravu wa Kiingereza. Wizkid akiimba ile ngoma yake ya How you gonna dance if I show you a money, Alikiba ako tu hapa, mali ni nyingi nyumbani.
Kuna wakati mmoja nilikuwa nimechukuliwa na hizi vikundi za kuact kwa mashule ya upili. Kwa hiyo wakati nikipewa nafasi kidogo nilikuwa nachekesha watu sana. Ndio wakati nikagundua haya, kumbe naweza chekesha watu. Wananipenda sana hawa. Wananipenda kwa sababu wakiniona kwa TV wana feelingi wako represented, na wanajua wakiniona hapo nikiendelea vizuri wanakuwa na ile hope ya pia wao wataiendelea vizuri.
Ushaiona mrembo mrembo hadi ukatamani kuwa makeup. Ushindage tu na yeye huku kwa
Naam, vichekesho hivyo tutakomea hapo. Dira ya Dunia, shukrani kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Na mimi ni Peter Musembi, usiku mwema.
Kwaheri.